E bwana, zile za ndani kabisa zinaeleza kuwa kiburi cha Joash Onyango kinatoka pale Orlando Pirates ya nchini Afrika Kusini. Unataka ujue ni nini ambacho kinampa kiburi? Basi twende sawa. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umeweza kusubscribe kwenye channel yetu. Kama bado hujafanya hivyo, basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Sasa unaambiwa kiburi cha Joash Onyango kinatoka pale Orlando Pirates South Africa, na vyanzo mbalimbali vya habari nchini Afrika ya Kusini vimeripoti kuwa mlinzi wa kati wa klabu ya Simba Sport Club Joash Onyango kutoka pale Kenya anataka dola 55,000 kama ada ya usajili, lakini pia anahitaji dola 6,000 za mshahara kwa kila mwezi ambazo ni sawa na shilingi milioni 15 kwa mwezi katika klabu ya Simba Sport Club ili aweze kusaini mkataba mpya. Sasa pia habari zinasema kwamba mlinzi huyo mwenye umri wa miaka 29, mkataba ambao umesalia kwa sasa hivi ni miezi 5 tu katika klabu ya Simba, na inaelezwa kuwa klabu ya Orlando Pirates ama Orlando Pirates ya Afrika Kusini inahitaji saini yake. Sasa mabosi wa Simba wasipokaa vizuri, basi dili hili linaweza kufeli, wakamkosa na Orlando Pirates ama Orlando Pirates wakaweza kumchukua mazima na mambo yakawa tabu kwao. Bwana, kumbuka pia ni moja kati ya mabeki ambao wamekuja kusumbua sana na wamebaki kwenye ubora wao, licha ya watu wengi kumuita babu, lakini amebaki kwenye ubora wake na ameweza kuonyesha vitu vizuri, na hadi kocha Pablo Franco kumpa namba ya kudumu kwenye kikosi cha kwanza. Basi endelea kukaa na sisi kwa habari za michezo na burudani. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambao umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook ni Talent Online TV. Asante, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.